Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Michezo ya CAF Champions League kwa hapa nyumbani imetamatika na timu zetu mbili hapa nyumbani zikicheza katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo walipoanzia kuchanga karata zao hizo. Juzi Simba iliruhusu bao 1-0 dhidi ya Al Ahly, lakini jana Dar es Salaam Young Africans wameruhusu sare ya bila kufungana, yani bila bila dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mashabiki wengi, wadau wa soka hakutegemea kitu kama hiki, lakini Yanga ikiwa pungufu. Sasa Yanga imeanza kujipanga na mchezo ujao pale nchini South Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sport info update kama hizi tunakuletea hapa. Pointi ya msingi ni kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 uhakika zaidi kupata habari zetu, lakini tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Fahamu kwamba wababe wa soka nchini Yanga jana usiku walikuwa uwanjani wakipepetana na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini katika mechi ya kwanza ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini mabosi wa klabu hiyo wameshtuka na kuanza kujipanga mapema kwa mechi ya marudiano ugenini huko nchini South Africa. Yanga na Mamelodi zitarudiana katika mechi ya pili ya robo fainali itakayopigwa katika uwanja wa Loftus Versfeld mjini Pretoria Ijumaa ijayo, na mshindi wa jumla atafuzu nusu fainali na kuvaana na Esperance au ASEC Mimosas, kati yao mmoja, Esperance kutokea pale Tunisia na ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast. Timu hizi zilikutana jana usiku, pia walitoa sare bila kufungana. Hata hivyo, kwa kujua ugumu wa mechi hiyo ugenini, mabosi wa Yanga wakati timu hizo zikijiandaa na mchezo wa siku ya jana, tayari wameshaanza safari mapema, wamewatanguliza watu wakaweke mambo sawa, yani kabla kikosi cha Yanga kusafiri katika siku ya kesho kutwa ikiwa inatarajiwa. Na jana kupitia vyombo mbalimbali vya habari tuliona rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans alizungumza na waandishi wa habari akisema kwamba anawapongeza wachezaji technical bench kwa mechi ya jana wakiwa na mapungufu baadhi ya wachezaji wao kama Khalid Aucho, Kouassi Yao, Pacome Zouzoua wakikosekana katika mchezo wa jana, lakini timu ilicheza kwa nidhamu kubwa kwa sababu timu waliocheza nayo Mamelodi kwake yeye ndio timu bora kwa Afrika kwa sasa, anaita ni timu nambari 1, lakini haikuweza kupata matokeo ya kufunga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa au kuifunga timu yake Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo anajivunia katika hilo na anataka kwenda kuwashangaza hawa Mamelodi Sundowns kule South Africa, akihusisha na rekodi ya msimu uliopita walipoenda kucheza dhidi ya Marumo Gallants. Kwa hiyo yale maandalizi ambayo yalifanyika dhidi ya Marumo Gallants ndio ambayo yanaenda kufanyika hivi sasa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Tunakumbuka walifuzu hatua ya nusu fainali kwenda fainali dhidi ya Marumo Gallants kwa kuwapiga huko nchini South Africa. Kwa hiyo wanataka matokeo mazuri kama yale kwenda kufuzu hatua ya nusu fainali msimu huu kutoka robo fainali wakiwa nchini South Africa. Na tunakumbuka katika mechi hiyo nusu fainali ya kombe la shirikisho Yanga ilishinda ugenini kwa bao 2-1, mabao ya Fiston Kalala Mayele na Kennedy Musonda, na kusonga mbele kwa jumla mabao 4-1, kwani mechi ya kwanza ikiwa nyumbani ilishinda bao 2-0, na safari hii wanataka kwenda kupata ushindi kama huo dhidi ya Mamelodi Sundowns au ushindi wa pale nyumbani South Africa kwa Mamelodi Sundowns wakihusisha mechi ya shirikisho ya msimu uliopita. Mamelodi iliwahi kuifunga Yanga mabao 3-2 ikiwa South Africa katika michezo ya raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa mwaka 2001 na kulazimishwa sare ya bao 3-3 jijini Dar es Salaam, kitu ambacho mabosi wa Yanga wamesema hawataki kijirudie wakienda kuvana nao kule South Africa, kwani imepita miaka mingi tangu walipokutana, lakini timu hizo zimebadilika kwa hivi sasa. Yanga itakuwa mgeni wa Mamelodi inayoshikilia taji la AFL, yani African Football League, mechi itakayopigwa Ijumaa pale mjini Pretoria, huku ikiwa na kumbukumbu ya kumaliza mechi ya makundi kwa kipigo cha bao 1-0 ugenini dhidi ya Al Ahly, ikiwa kipigo cha pili kwa Yanga msimu huu. Lakini fahamu kwamba katika mechi 10 ilizocheza za CAF tangu Februari 26 mwaka jana, ikishinda mechi 6 katika hizo 9 na draw 2 na vipigo viwili, zikiwemo zile goli 3 za CR Belouizdad ya nchini Algeria. Kuanzia Februari Ilipotoka sare na Real Bamako katika mechi ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita, Yanga ilishinda ugenini dhidi ya TP Mazembe bao 1-0, ikaipiga Rivers United ya Nigeria katika robo fainali ya michuano hiyo ya shirikisho kwa bao 2-0. Pia iliitwanga Marumo Gallants kwenye nusu fainali kwa bao 2-1 na kuwachapa waliokuwa mabingwa USM Alger kwa bao 1-0 kwenye fainali ya pili iliyopigwa mjini Algiers, na Yanga walikosa taji kwa faida ya bao la ugenini, kwani zilikuwa bao 2-1 matokeo nyumbani na matokeo jumla yalikuwa sare ya 2-2. Kwa msimu huu wa ligi ya mabingwa ilianza na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya ASAS Djibouti na ikainyuka El Merreikh ya Sudani bao 2-0 pale Kigali, Rwanda, ambapo El Merreikh tunakumbuka walipatumia Kigali kama nyumbani kwao, kisha ndipo ambapo ikanyukwa na CR Belouizdad kwenye mechi ya kwanza ya makundi. Ikatoka draw na Medeama ya Ghana na kulala kwa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly ambao juzi usiku ilicheza na Simba na kupata ushindi wa bao 1-0 katika mechi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hata hivyo, Yanga ni lazima ijipange kwelikweli kukabiliana na Mamelodi ikiwa nyumbani kwao, kwani rekodi zinaonyesha katika mechi 6 za michuano ya CAF iliyocheza tangu Aprili 29 mwaka 2023 haijapoteza hata mechi moja, isipokuwa imeshinda 7 na kutoka sare 2 na kuonyesha sio timu ambayo ya kuichukulia poa ikiwa nyumbani kwao. Katika mechi hizo 9 za CAF zilizopita imeruhusu nyavu zao kuguswa mara 3 tu na yenyewe kufunga mabao 13 huku ikiwa na clean sheet katika mechi 7, na ni mechi 2 tu ambayo imeruhusu mabao hayo matatu, kitu kinachompa kazi kocha Miguel Gamondi wa Yanga kusuka safu yake ya ushambuliaji kama inataka kuinyamazisha Mamelodi ikiwa pale Pretoria. Kila laheri kwao Dar es Salaam Young Africans kwenda kufanya vizuri katika mchezo huo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kitu kikubwa zaidi tufahamu kwamba katika vilabu hivi ambavyo vimekutana siku ya jana, rekodi yao hata katika ligi kuu sio mbaya, wote wakiwa wako nafasi ya kwanza mpaka sasa. Mamelodi amecheza michezo 18 akiwa na alama 46. Wa pili yake katika ligi ya PSL ya South Africa ni Orlando Pirates ambaye yeye michezo 20 na ana alama 33. SuperSport amecheza michezo 20 ana alama 33. Lakini pia kuna timu inaitwa Stellenbosch ambayo imecheza michezo 19 ina alama 32. Ya tano katika zile top 5 ni Cape Town ambayo yenyewe imecheza michezo 20 ina alama 31. Lakini katika NBC Premier League ambayo ligi kuu Tanzania bara, Yanga wanashiriki pia wako katika nafasi ya kwanza kama vile ambavyo South Africa kule ambapo Mamelodi wako katika nafasi ya kwanza. Yanga imecheza michezo 20 ina alama 52, lakini wa pili ni Azam FC ambaye amecheza michezo 21 ana alama 47. Simba Sports Club ambaye juzi alicheza na Al Ahly, yeye amecheza michezo 19 ana alama 45. Coastal Union anashika nafasi ya 4, yeye amecheza michezo 21 ana alama 30. Tanzania Prisons yeye ndio wa tano katika top 5 amecheza michezo 21 ana alama 28. Lakini pia rekodi ya mechi zilizopita kwa Yanga na Mamelodi, Mei 13, 2021, Mamelodi versus Dar es Salaam Young Africans. Mamelodi kwa nyumbani kwao iliifunga Yanga bao 3-2. Hizo ni baadhi ya rekodi ambazo nakufahamisha tu kama summarize. Lakini pia kingine pia Mei 26, 2001 Yanga na Mamelodi walitoka sare ya bao 3-3, na mechi ijayo itakuwa ni April 5, 2024. Mamelodi wakiwa nyumbani kwao itakuwa ni saa 3 usiku katika uwanja unaitwa Loftus Versfeld pale Pretoria nchini South Africa. Mechi tano za mwisho kwa Yanga, rekodi kiujumla katika michezo mbalimbali, ilicheza na Azam FC ilipigwa bao 2-1 Yanga, lakini ilipata ushindi katika ligi kuu Tanzania bara kwa bao 1-0 dhidi ya Geita. Yanga ikapata ushindi mnono wa bao 5-0 dhidi ya Ihefu. Hiyo ilikuwa ni ligi kuu pia Tanzania bara. Mechi tano za mwisho Yanga pia ilikutana na Namungo wakawachapa bao 3-1 katika ligi kuu Tanzania bara. Katika mechi tano za mwisho pia Yanga walicheza katika michuano ya CAF Champions League dhidi ya Ahly, walichapwa bao 1-0. Mechi tano za mwisho zilizopita kwa Mamelodi Sundowns, Mamelodi walicheza na Maritzburg, ilikuwa ni Nedbank. Mamelodi walishinda bao 2-0. Mamelodi katika ligi kuu ya South Africa ni PSL walipata sare na SuperSport bao 1-1. Mamelodi waliwapiga Chippa United katika ligi ya South Africa bao 2-0. Mechi tano za mwisho pia walikutana na TP Mazembe katika michuano ya CAF Champions League, walimpiga Mamelodi wakiwa nyumbani kwake. Mamelodi ilipata ushindi wa bao 1-0, lakini Mamelodi pia alirudi katika ligi kuu ya South Africa ni PSL akapata bao 3-0 dhidi ya Amazulu. Na hizo ndio mechi tano za mwisho, takwimu zinaonekana hivyo. Niachie maoni yako kwa rekodi hizi ambazo nimekupa hapo na nimekuachia. Unaiona Dar es Salaam Young Africans kupata ushindi kwenye mechi ya marudiano, ikiwa viongozi tayari wameanza kuwaza mechi ya marudiano na Dar es Salaam Young Africans katika siku mbili za mbeleni hapo Muda wowote unaweza kuanza safari katika siku ya kesho kutwa. Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tumedhamiria kukupendezesha kwa msimu huu wa mwaka 2024. Fika katika saluni yetu yoyote Dar es Salaam, iwe Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, iwe Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Kibada Shule pale Kigamboni na Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil Kigamboni. Bei nafuu kabisa, bei affordable kwa Mtanzania wa kawaida. Kunyoa ni shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure kabisa. Kuna huduma nyingi ambazo zinapatikana zikianzia shilingi 2000 kama kupaka black, kupaka wave, tunafanya scrub, pedicure, manicure, steamer, pia tunapamba maharusi. Tuna saluni zetu pia za kike mbalimbali ambazo zinapatikana Dar es Salaam kama Mikwambe Mali Asili Kigamboni, pale Mtoni kwa Azizi Ali karibu na zahanati ya Mtoni. Mbali na hapo pia Big Shangwe ndani ya Shell ya Camel Oil. Tuna set nywele na kuosha kwa shilingi 2000, tuna blow dry kwa shilingi 3000 na simple makeup ni shilingi 5000. Wanafanya steaming, wanasuka mitindo ya nywele aina yote, bonding, kila kitu kinapatikana pale. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.